Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Sasa kama ulijua story ambayo ilikuwa inamhusisha Sarah ambaye ni mke halali wa Harmonize na Harmonize imeisha, basi bado mbichi sana. Kama nakumbuka vizuri ni kwamba hawa wawili waliachana baada ya kukaa miaka 4. Of course Mbezi Beach ilikuwa sehemu ambapo wanakaa wao, na walifunga harusi kanisani, harusi ambayo ilikuwa bomba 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 vibaya mno, na of course Rajabu ambaye ni Harmonize aliridhia harusi hiyo, lakini pia baada ya kuachana, kumbuka walikuwa hawajapeana taraka hao bana. Lakini pia miaka yote 4 hiyo inasemekana Sarah yeye ndo alikuwa anagharamikia kila kitu ambacho walikuwa wanakitumia kwa wakati huo, au vipi? Lakini for this time around stories zimeibuka baada ya Sarah kutimba pale mahakama ya Temeke kudai taraka tatu ambazo inabidi yaandikiwe na Harmonize, au vipi bana? Sasa kwenye chatting za Harmonize na bae wake wa sasa hivi ambaye ni Kajala Masanja zilikuwa nasomeka hivi: taraka tatu, mke wangu, umalaya sio chaguo langu, au vipi bwana? Kajala kauliza manake nini? Akaambia yani ananishtaki kama nimemuoa, anataka mali tugawane. Maskini ya Mungu, sijui mali gani, wakati tumeachana nikawa nalala nikaanza kulala nyumbani kwako, da, hata pa kulala nilikuwa sina. Hizo mali zilikuwa wapi jamani? Da, achana naye. Ni comment ambayo comment Kajala Masanja au vibana. Sasa kwenye Insta story ambayo alizungumza Sarah alisema kama umeishi na mtu ambaye alikuwa anakulisha kwa miaka yote 4, it means usiukate huo mkono, kwa sababu ni mkono ambao umekulisha kwa miaka yote 4. Hiyo ni kupitia Insta story ambayo aliandika Sarah. Lakini for this maana maana kuna mgogoro mkubwa sana kati ya Sarah pamoja na Harmonize hususani kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Lakini Harmonize penzi zito sana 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 lipo kwa Kajala sasa hivi, na inasemekana ndo mtu ambaye yeye anataka kumuoa for this round baada ya kuachana na Kajala. Sarah amekuwa na Kajala na ameomba msamaha, ametoa zawadi nyingi sana ili mradi warudiane, na Mungu akabless, of course anything ka blessing, na wakarudiana. Lakini for this round ni kwamba Inzi anataka kuingia hapo kwenye penzi zito ambalo limekolea kati ya Harmonize pamoja na Kajala baada ya mrembo huyo Sarah yeye kutaka kudai chochote ambacho waliwahi kukipanga na Harmonize basi waweze kugawana. Lakini kwa maelezo ya Harmonize anasema wakati walikuwepo, wakati wapo na Harmonize, wapo na Sarah hawakuwa na chochote, na kama nakumbuka vizuri kwamba kwenye comment ya Sarah anasema kama mkono ambao umekulisha kwa miaka 4 usiukate, na maana it means Harmonize alikuwa analelewa na Sarah. Kwa maelezo mafupi tu ni kwamba Harmonize alikuwa analelewa na Sarah, lakini hatujui kama je haya yote yatafanikiwa kama hawa watu wawili watapeana taraka kugawana hivyo vitu ambavyo wanavyo, sijui, sifahamu hilo. Tuende kuenjoy na kusikilizia anything and update ziko hapa hapa, of course Minnesota Tanzania.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.